Angazia baadhi ya taarifa ambazo zimeendelea kujiri leo hii. Nataka tuangazie taarifa inayofungamana na masuala ya ardhi, hususan waathiriwa wa unyakuzi wa ardhi yenye ukubwa wa ekari 4,000 ndani ya shamba la Mulinge linalopatikana eneo la Mlolongo wana wasiwasi mkubwa baada ya watu wasiojulikana kusemekana kulinyakua vipande vya ardhi pamoja na ardhi ya kituo cha polisi cha eneo hilo. Waathiriwa sasa wanataka rais pamoja na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuingilia kati na kuhakikisha wanapata ardhi yao. Ode Francis na taarifa kamili.
Shamba la Mulinge lenye ukubwa wa ekari 4,000 sasa ni uwanja wa mapambano makali kati ya wamiliki halali na walowezi wasiowamiliki katika shamba linalojulikana kama Mulinge.
Wa shamba katika Mulinge Scheme tuliopewa na Jemedari Mulinge akiwa waziri wa ardhi na mipangilio ya settlement ya raia ya Jamhuri wa Kenya. Lakini kutoka miaka ya mid 90s wahuni, majangili, matapeli wamekuja wakitumia wahuni na vinyangarika wengine wako na mapanga, nyundo, pikipiki na panga zilizotiwa makali na mara kwa mara bunduki ya kutishia wenye ardhi waliopewa na serikali.
Meja mstaafu jipata akihangaika kutoa umiliki wa shamba lake bila mafanikio.
I was allocated a piece of land at Mulinge scheme in 1995. It's about 30 years today, but I've not been able to access the land.
Ilikuwa hata ukija huwezi kuingia, ilikuwa ni shida.
Mimi niko na ploti hapa ambayo file number ni 175329 na nilipewa wakati wa nini, tulipewa na Mulinge, na sasa kukawa huko hakuingiliki, tukija ni kufukuzwa.
Cha kushangaza ni kwamba kituo cha polisi kilikuwa kimepewa sehemu ya ardhi hii, nao pia wamedaiwa kupokonywa kipande chao cha shamba.
Na kwa sababu tulikuwa na security ambayo tulikuwa tumepewa, imetusaidia mpaka tukajua shamba ya polisi iko pande gani, na tukaenda tukachukulia title, ile title ya polisi ambao sasa hivi mimi ndio niko nayo, na tungependa tuje kuipeana officially, tupatie waziri ndio, na tumulete kwa ground aone hiyo shamba iko pande gani, na already hiyo shamba nayo imefahamiwa.
Like me, I bought well over 20, 26 plots, but I'm not able to get even one because I have found all of them have been occupied by people.
Inadaiwa watu wenye ushawishi bado wanahusishwa na unyakuzi huo, hivyo waathiriwa wanataka wahusika wafichuliwe.
Tunafurahia mpaka tumeona posti sasa tunachimbia. Sasa we are happy.
Hii ni mara yangu ya pili kukuja kwa hii shamba. Ya kwanza nilipitia tu kwa sababu nilikuwa naogopa nisishambuliwe, lakini leo serikali imetuwezesha kuingia kwa shamba.
Tunaomba president wetu yule tuko naye Ruto atusaidie tupate hii shamba.
Ode Francis, KTN News, Nairobi.